Mbona haileti yale mazao ya machoni tunayoyaona? Sasa tujiulize, kama duniani haitufaidishi dini yetu, akhera tunafaidika na nini? Kama kwenye dunia yako haujaiona faida astaghfirullah, haujaipatapo astaghfirullah, haijaleta manfaa, je, inafuta dhambi kweli hili? Eti Muislamu anasoma Ayatul Kursi fi dubur kulli sala, kila baada ya swala anasoma Ayatul Kursi, kila anapoamka anasoma Ayatul Kursi, kila anapolala anasoma Ayatul Kursi, alafu eti bado ana majini yasiyotoka mwilini. Sasa unajiuliza, huyu anasoma aya ipi huyu? Eti majini aliyorogwa nayo ni chuma. Qul kunu hijaratan au hadida, anatuambia hey, sema Muhammad, kuweni vyuma ama kuweni mawe, au mimma yakburu fi sudurikum, au kinachokuwa kizito na kigumu zaidi ya vitu hivyo kwenye vifua vyenu. Haviwezi himili uzito wa Qur'an, haviwezi. Sasa haiwezekani shaitani atamke mwenyewe kumwambia sahaba Mtume Abu Huraira, wallahi unapokwenda kulala soma Ayatul Kursi mpaka uikamilishe. Ukishafanya hivyo hatosongea kwako jini wala shaitani yoyote mpaka ifika asubuhi. Wewe Muislamu wa zama hizi 2026 unaisoma mara 100, jini nasema sitoki. Wewe unasoma aya. Arabi anaelezwa kwamba hii astaghfirullah haijakuwa kikombozi cha maisha yako, kwa sababu huenda hujaileta vizuri, hujaileta vizuri, hujaleta istighfari inayofaa, ndio sababu haina tija. Na hata sisi leo Waislamu istighfari zetu sio zile nzuri, ndio sababu hazina faida kwetu, zina faida. Tumetengenezewa mpaka visaa, unabofa hivi hivi, utapiga story, mtu abofa afike 10,000, wewe istighfar 10,000 kwa siku, si uongo? Wakati Mtume anasema wa inni la astaghfirullah fil yawm 70 au 100, mara 70 au 100, wewe unafikaje 10,000? Hii ni istighfari hiyo kweli? Hii ni istighfar 10,000? Tumezoea vile vitabu vidogo vidogo vile, sema astaghfirullah mara 20,000 utapata gari. Haya, mlisema gari nazo. Istighfar ina natija endapo italetwa vizuri, kama Amirul Mu'minin Ali bin Talib alivyomweleza Arabi huyu, akamwambia nenda kalete istighfari iliyokuwa nzuri, mambo itakuwa sawa. Hii ni moja kati ya istighfar. Ndugu zangu katika imani, la yakhruju ahad min hadhihi alhaya, hakuna yeyote kati yetu atakayeondoka kwenye mgongo huu wa ardhi, kwenye uhai wa dunia, hata yura alhusna min amali, mpaka aonyeshwe uzuri wa matendo yake. Hakuna yeyote atafariki dunia mpaka aone uzuri wa ibada zake. Lazima uone natija istighfari yako, lazima uone na uhisi ubora wa swala yako, lazima uone.
Takeni msamaha, ombeni msamaha. Pamoja kwamba wanaoshwa dhambi zote, mtu anarejea sawia na mtoto aliyezaliwa leo, hana chochote katika dhambi, lakini Allah anampatia wasia wa astaghfirullah. Hizo ni hija za wale waliotangulia, sio zile zetu. Mtu yuko saye na simu yake anachukua short clip kwenye ibada, sio hizo. Anapiga Alkaaba, yaani anapambana, lazima akaguse ukuta za Alkaaba ili achukue picha. Hija ile ya kisawasawa aliyosema Mtume, hijjun mabrur lam yukhalitu ithm, hija iliyokuwa safi ambayo haikuguswa haikuchanganyikana na uovu. Wanapewa nasaha na Allah, thumma afidu min haithu afadha nnas wastaghfirullah, natakeni msamaha huko mwisho. Tukimaliza sala, jambo la kwanza sio Al-Fatiha, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hii ni katika sunna ya Mtume, sio ile yetu. Shamaliza kwa astaghfirullah, shamaliza kwa salamu alaykum taala Fatiha. Lile alilofundisha Mtume halipo la istighfar. Na kila ibada inapokwisha inakuja istighfar, kuonyeshwa ubora na utukufu wa jambo hilo. Kwa hiyo tulikuwa ndani ya Ramadhani, mwezi uliotangulia huko, bado tuko mwezi wa pili tu baada ya Ramadhani, tayari harufu ya funga iliisha kwenye vifua, harufu ya funga ikatoka kwenye nyoyo, hakuna tena ibada. Sala zimerejea zile zile za kuchelewa, zile zile. Muislamu anakaa anakutukia ibada, yani anashtukizia. Akishtukizia anasikia salamu ya kwanza na ya pili, watu wanaanza sala na wewe anashtukizia, akumbe watu wanaswali. Na yeye ndio alikuwa akisema wa kwanza. Yuko wapi mwenye funguo za msikiti? Anafungua msikiti saa 6 kamili, saa 6 kamili anataka geti lifunguliwe, na akishasali dhuhuri hatoki mpaka alasiri. Leo hayupo kabisa, leo hayupo kabisa. Ndugu zangu, jambo zima la istighfar, sha'ru ahlu taqwa, wale wacha Mungu ni vazi lao, wanaomcha Allah neno astaghfirullah ndiyo vazi lao. Vile vile mulazamatu nabii lil istighfar, naye pia Mtume katika maisha yake alikuwa ameshikamana na kalma hii ya astaghfirullah, ndio akawaambia masahaba zake, wa inni, na hakika yangu mimi mtume wenu, la astaghfirullah, namtaka Allah msamaha daima, akthara min 70 au mia, zaidi ya mara 70 au mara 100. Yeye ni Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye Mwenyezi Mungu anamwambia ndani ya Qur'an, liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, kwamba Allah anathibitisha kashamsamehe mtume wake dhambi zilizotangulia na zilizoko mbele yake zote kashasamehewa. Lakini pamoja na msamaha huo hakukaa akasema mie kwisha. Hata sisi leo hatuna ishara ya msamaha wala hakuna anayepitisha kwamba wewe umesamehewa. Lakini pamoja na hayo tunao watu wetu wa peponi na tunao tusiowapenda motoni. Yaani leo pepo inagawanywa, kama mtu humpendi uwe motoni, yule unayempenda rafiki yako peponi, si ndio? Yaani ile milango ile Afaulu. Ndugu zangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tushikamane na istighfar ili kutengeneza maisha yetu ya dunia kwa mazuri na kutarajia mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ataibun min dhanb kama la dhanba lahu. Nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na istighfar ambayo kwamba Muislamu ataenda kuibeba katika maisha yake, iwe ni istighfar inayotoka ndani ya moyo wake, iwe ni istighfar deep istighfar, yani istighfar ya hali ya juu ambayo kwamba italeta mabadiliko kwenye maisha yake kama inavyokusudiwa ndani ya vitabu vya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiangalia Qur'ani, Nabii Nuh alayhi salatu wassalam amezionyesha faida ya istighfar. Tukimtazama sahaba Ali ibn Abi Talib anamuonyesha Arabi faida ya istighfar, kwamba uchumi kwa mwepesi kwetu sisi tushikamane na nini? Astaghfirullah, astaghfirullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullah akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.